Kwa sababu wewe si askari
Tumepita nyumba ngapi mpaka tukaja kwako bana? Toa ni vitu jamani.
Kibali kipi ambacho kimetumika?
Toa vitu.
Ndicho unachoulizwa.
Toa vitu.
Toa vitu eh?
Mimi kunirekodi hata unisumbui mwenzio.
Najua wala sikusumbui.
Rekodi mpaka miguuni huko.
Haina shida. Sio
Wewe si unawazuia wapangaji waambie ukweli. Wewe nyumba imeuzwa tayari.
sasa mimi ni wadhulumu nini?
Ndio utajua mwenyewe sasa.
Sasa nyumba gani ndio nunuliwa?
Wewe mimi nirekodi hiyo mpaka simu izime hiyo.
Nakuulizaje? Ati mimi askari.
Wewe unaniuliza kama nani? Wewe unaniuliza kama nani?
Yaani wewe ulipokuwa unauliza eti mimi askari, wewe askari sumu.
Wewe unaniuliza kama nani? Wewe unaniuliza kama nani?
Au hayo magwanda ubautawala.
Wewe umekopa mkopo umeshindwa kulipa, wewe unaniuliza kama nani?
Mimi sijakopa sasa.
Ulikopa?
Mimi sijakopa.
Kwani si hatujui? Ndio kazi zetu hizo wenzio.
Nakwambia mimi sijakopa.
Ndio kazi zetu sasa hizo. Kama ukukopa ni au umedhamini.
Mimi nimedhamini, ndio nikwambie.
Ndio utajua mwenyewe sasa ni uzembe wako.
Sasa wewe usiongee kitu ambacho ukijui.
Wewe amechukua mkopo mtu mwingine unadhamini wewe inakuhusu nini? Si unamwambia baba kama yeye.
Sawa, haina shida. Ila mimi sijakopa. Wewe uelewe hivyo, yani nakuelewesha wewe.
Njoo nimkabidhiwe nyumba huko. Hivyo hivyo. Sio unakuja hapa unakabidhiwa.
Na nani anakabidhi?
Kwani wahusika wapi? Nakabidhi nyumba. Vizuri. Yaani nyumba inakabidhiwa vizuri.
Na mrekodi.
Sasa kumrekodi nini? Kwani kurekodi kitu gani bwana? Wewe unaogopa kurekodi?
Sasa siaache. Siaache kama naona.
Kazi ya hardware. Kwa hiyo baada ya hapo hatukumuona tena. Alikuwa na uwezo wa kuuza kitu chake chochote kufanya hichi kitu, lakini alishindwa, haonyeshi tena ushirikiano wote na hatumpati mpaka sasa hivi. Hata ukimpigia simu hapa hapokei simu, haonyeshi ushirikiano wote hivyo.
Na pengine labda mimi nilikuwa nataka nijue, yani mlishawahi kukaa na kufanya mazungumzo na hilo tawi ambalo limekuja kufanya biashara, na lini ambavyo hii nyumba imeuzwa?
Asante. Tulishakaa tukafanya mazungumzo, kwa sababu hili jambo baada ya kutokea, yeye baada ya kugoma, ile benki ikawa inakuja kutaka kuuza nyumba, lakini baadaye tukafuata process, tukaenda kwa mkuu wa wilaya, yani tulifuata vigezo vyote, tukaenda kwa mkuu wa wilaya tukaitwa. Baada ya kuitwa, baadaye wakasema mnaweza mkazungumza. Kwa hiyo tukakaa mezani tukazungumza kwamba tuko tayari kulipa hilo deni, ila riba zote na vitu vyote vya juu awekewe mhusika wa mkopo, kwa sababu sisi ni wadhamini, ni sawa. Lakini mwisho wa siku kweli tulijitahidi tukalipa deni kama milioni 30, ikabaki milioni 20. Hapo katikati ndani ya miaka miwili hivi tulikuwa na shida ambayo kwamba mama mkwe wangu alikuwa na matatizo ya figo. Kwa zile heka heka za kuuguzana nini nini, hatukuweza kufanikiwa kuingiza chochote kitu. Lakini taarifa tuliipata tarehe 3. Tuliletewa notice kwamba tunatakiwa tuhame. Baada tarehe 3 mwezi wa 3 tunatakiwa kuhama tarehe 17 kwa sababu nyumba imeshafanya mauzo, aliyenunua nyumba anataka aje kukabidhishwa.
Tarehe 3 mwezi gani?
Tulishangaa, tulitafuta process nyingine, tukaenda benki. Mume wangu huyo alienda benki siku kama 3 nyuma. Akaenda benki, alivyoenda benki wanamzungusha, wanamwambia kwamba nyumba yako imeuzwa milioni 25. Haya, wanarudi, oh, hatuna statement kamili, rudi kwa madalali. Wakienda kwa madalali wanaambia rudi benki. Kwa hiyo mwisho wa siku tulirudi nyumbani. Baada ya kurudi nyumbani, mwenyekiti wa serikali za mitaa alipoona hili jambo halijakaa sawa, jana akaitwa huyo dalali. Baada ya kufika pale huyo dalali akaulizwa, akaelezea hali halisi. Mume wangu kuna maswali alikuwa anamuuliza. Sawa, tathmini ya nyumba ilipigwa labda miaka 6 au 7 iliyopita. Je, una vielelezo vyovyote na hiyo nyumba imeuzwa kwa tathmini ipi? Majibu akasema yeye hayawezi kuongelea kitu chochote, akitaka chochote aende benki. Yeye anachojua kwamba nyumba imeuzwa, kwa hiyo maelezo yote anatakiwa kwenda benki. Basi tuliulizana maswali mengi mengi, lakini mwisho wa siku kulikuwa kama kuna mizozo. Mwenyekiti akaomba mwongozo kwa katibu tawala tarafa vile wa Ukonga, akampa mwongozo kwamba anatakiwa muhusika, yani aende akaombe barua ya wito kwa mkuu wa wilaya. Kweli jana nilifanya hivyo, mida kama saa 8 nikafika pale, kweli nikapata barua. Nikamtumia, nikamfuadia mume wangu ile barua, walipelekewa madalali, lakini alikataa. Walikataa kusaini, wakasema wao hawawezi kuongelea, wanaenda kuongeaje pale kwa mkuu wa wilaya. Mume wangu akauliza kama mliweza kuongea kwa mwenyekiti, kwa nini huku msiende kuongelea hicho kitu ambacho mlikuwa mnakiongea? Basi wakakataa, wakasema si benki hamjawapelekea. Hiyo ikawa imeishia hivyo. Kwa barua yake akarudi nayo. Leo tulikuwa tunatakiwa kwa mkuu wa wilaya saa 4 asubuhi. Kabla ya saa 4 asubuhi tumevamiwa.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa.
Utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.